Nataka kila mmoja aseme, Bwana Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema.
Bwana Mungu akaona ya kuwa nuru.
Naomba watoto mnaohangaika na viti, acheni viti, njoni tuku, wasaidieni wahudumu, wasaidieni, wasaidieni tu. Wewe unayeondoka hujui kwa nini unaondoka. Kwa hiyo ngoja nikuache uondoke. Hujui kitu anachokunyima shetani unapoondoka. Usikubali kuondoka kirahisi namna hiyo kwenye mkutano. Saa ya baraka yako ni saa ya baraka yako. Usikubali, usikubali, usikubali. Nimewahi kuona watu wakipata madhara. Sitaki kusema hayo. Nataka niseme kitu hiki. Bwana akaona ya kuwa nuru ni njema.
Bwana akaona ya kuwa nuru ni
Sema tena, Bwana akaona ya kuwa nuru ni njema.
Bwana akaona ya kuwa nuru ni njema.
Naomba nikwambie kitu. Kila mtu hapa ana sura ya Mungu. Hiyo nitaisema Bwana atakaponipa neema, maana ninashughulika na sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna mtu anayependa giza. Hakuna mtu anayependa utupu. Kwa maana kila mahali alipokaa mwanadamu pana kitu kilichobadilika. Ngoja nikwambie kitu. Hizi nyumba mnazoziona mnasema ni fashion mpya. Hakuna fashion mpya ya nyumba. Leo nitakufundisha kitu. Everything you see in the world, everything you see on earth was made in the mind of God. And it came to be implemented in the mind of human being.
Yes.
Kila kitu unachokiona duniani kiliumbwa kwenye ufahamu wa Mungu.
Yes.
Mungu akakiweka kwenye ufahamu wa mwanadamu ili mwanadamu akiweke katika madhihirisho, akakifunua kikaonekana wazi, lakini kilikuwa kwenye ufahamu wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu, huenda wamekuita wewe maskini. Hakuna maskini aliyeumbwa na Mungu. Maskini waliamua kutokufikiri vizuri, waone yale yanayotakiwa kufanya.
Yes.
Ngoja nikwambie kitu. Hakuna maskini aliyeumbwa na Mungu, maana kila mtu ameumbwa na ufahamu, na ufahamu ndio product ya kila kitu unachoona duniani. Ufahamu wa Mungu uko juu ya maisha yako. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mungu hataki kuliona giza kwenye maisha yako, hataki kuona giza la umaskini, hataki kuona giza la magonjwa, hataki kuona giza la mateso, hataki kuona giza la misiba. Mungu akasema nuru ni njema. Fafanue kidogo. Tulieni kidogo waimbaji, asanteni. Naomba nikwambie kitu. Kila mwanadamu huwa anatafuta kuona nuru. Kama ukai kwenye nyumba ya umeme utanunua mshumaa. Huwezi kununua mshumaa kila siku, utanunua kibatari. Huwezi kununua kibatari, utachukua kijinga upepese hivi tuone, utikise tuone mwanga, kwa sababu upendi giza. Hiyo sio asili ya mwanadamu, hiyo ni asili ya Mungu. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mpe mwenzako high five. Gonga na imwambie Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema.
Kwa nuru ni njema.
Unajua kuna watu wakija kwenye mkutano wanadhani tumekuja kwenye msiba. Tumekuja tuna enjoy kabisa, tunacheka, meno tunayaona, maana hatuna matatizo. Hebu tabasamu kidogo afu muangalie mwenzako usoni.
Yes.
Mwambie sikiliza. Giza sio sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Giza Sio sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Mateso ni sehemu ya giza.
Mateso Sio sehemu ya giza.
Sikiliza, mateso ni sehemu ya giza.
Mateso Ni sehemu ya giza.
Magonjwa yanatokana na giza.
Magonjwa Yanatokana na giza.
Taabu zinatokana na giza. Dhambi ni giza.
Dhambi Ni giza.
Na giza likiingia linaufunika ukweli.
Na giza likiingia Linafunika ukweli.
Likiufunika ukweli unapotea.
Likiufunika ukweli Unapotea.
Naomba nikwambie, mwambie, naomba nikwambie, ikaribishe nuru.
Naomba nikwambie, Ikaribishe nuru.
Ikaribishe nuru. Sasa sikiliza, Injili ya Yohana sura ya kwanza inakwenda mstari wa 15 ili nikufafanulie.
Ikaribishe nuru.
No, ngoja nirudi pale mstari wa 3. Anasema naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Jamani, amina.
Hallelujah.
Mstari wa pili anasema na vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa yeye. Anasema naye neno, anasema yule neno alikuwa nuru ya watu, na ile nuru ilikuwa uzima wa watu.
Yes.
Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ngoja nikwambie kitu, ili uone vizuri, uwe na mtazamo sahihi juu ya maisha yako, uwe na mtazamo sahihi juu ya familia, uwe na mtazamo sahihi juu ya biashara. Unamhitaji Yesu aliye nuru. Ile nuru inakuwa uzima, atakuangazia. Yale uliyoona yanakufa yatakuwa hai tena. Yale uliyoona yamelaaniwa yatakuwa baraka tena. Kesho nitakwambia baba yangu alivyonilaani.
Yes.
Unamhitaji Yesu.